Kujifunza neno linalosema Mungu yupo na anataka watu wamwabudu na kumheshimu. Mungu yupo na anataka watu wamwabudu na kumheshimu. Mungu yupo na anataka watu wamwabudu na kumheshimu. Warumi 1 kuanzia mstari ule wa 18 hadi sura ile ya 3 mstari wa 20. Hatutasoma hayo yote, lakini tutapitia tu, ila ukitulia unaweza ukasoma sura hizo zote tatu. Sura ya kwanza mstari wa 18 hadi sura ile ya 3 mstari wa 20. Naposema Mungu yupo na anataka watu wamwabudu na kumuheshimu. Sisi watu ambao tumeokoka tuliamini na tumeamini na tunapaswa kuamini kwamba Mungu yupo. Kwenye Waebrania 11:6b inasema, kwa maana kila amwendeaye Bwana lazima aamini kwamba yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaingia kwenye kuabudu, kabla hujaanza kumheshimu, lazima ujue yeye yupo. Wakati mwingine kwa mazingira yetu ya kawaida, hata watoto wanapokuwa nyumbani, unakuta wanaweza wakaishi wanavyotaka, wakafanya wanavyopenda, kwa sababu wanajua mzazi hayupo. Ila wakishaona mzazi yupo na kuna makatazo fulani huwa anawazuia, unakuta wale watoto wanatulia, wanaacha kufanya jinsi wanavyotaka kufanya, kwa sababu wanajua mzazi yupo. Unaweza ukaenenda vile unavyotaka katika majukumu yako au katika kazi yako, kwa sababu unajua bosi wakati mwingine hayupo. Kwa hiyo naweza nikajitawala, nikafanya nipendavyo. Ndivyo tunavyoenda mbele za Bwana, lazima tuamini kwamba yeye yupo. Tunapoenda kumwabudu, tunamwabudu nani? Tunamwabudu yeye aliyepo, ambaye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwendeaye Bwana lazima aamini kwamba yeye yupo. Na sisi tunapoenda kumwabudu Bwana, yeye anataka watu wamwabudu, watu wamheshimu. Utamheshimuje Mungu kama hujui au huamini kwamba yupo? Na unaweza kama hautatambua uwepo wa Mungu wala kumjua Mungu, utaishi jinsi upendavyo, kwa sababu hakuna mtu wa kukuongoza, kwa sababu unaamini hakuna anayekufuatilia. Lakini kwa sababu yupo tunayemwabudu, yupo ambaye amesema tusifanye hivi, tunatembea kwa vile yeye anavyotaka tutembee. Ila kama hutajua kwamba Mungu yupo, utaishi unavyotaka. Ukiona unatembea kila eneo jinsi unavyopenda, unaishi katika maisha ya wokovu vile unavyoishi, yaani hakuna cha kukuzuia, unafanya unavyopenda kufanya. Kwa sababu gani? Hujamjua uliye naye, hujajua kwamba upo na Mungu, hujamjua huyo anayepaswa kuabudiwa. Tukimjua yeye, tutatembea kwa maelekezo. Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Rumi katika sura hizi nilizokuambia, tutaangalia maeneo machache machache. Anawaonyesha msingi, anawawekea msingi juu ya mpango wa kimungu kwa maisha ya mwanadamu. Anawawekea msingi juu ya mpango wa kimungu kwa maisha ya mwanadamu, kwamba Mungu ana mpango na maisha ya mwanadamu. Mungu ana mpango na kila mwanadamu aliyeamini. Kwa hiyo anawaandikia na kuwawekea mpango wa kimungu Anawaelezea mpango wa kimungu kwa ajili ya maisha yao, kwamba hawakuamini tu bure au hawakuwepo tu bure. Bwana ana sababu ya kuwaokoa. Mungu ana mpango nao. Kuna maisha ambayo anatamani waishi, na aliweka mkazo kwenye uhusiano. Alikuwa anawawekea mkazo kwenye uhusiano kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Waishi vipi? Washirikiane nao vipi? Wajitambuaje kwamba wana nafasi gani kati ya wao hawa wawili? Na pia kuandaa wao kama msingi wa huduma yake ya baadaye. Unapokuwa mahali au mahali hapa upo kwa ajili ya kuandaliwa kama msingi wa huduma ya sasa na ya baadaye. Unapokuwa kanisani, jua kwamba unaandaliwa kwa ajili ya huduma. Kama unaandaliwa kwa ajili ya huduma, lazima ukae ukikubali kufundishika na kuishi sawasawa na ile huduma inavyotaka uishi. Unaandaliwa. Kwa hiyo kubali maelekezo, kubali kufundishika, kubali kuongozwa ili uweze kuwa chombo kizuri kwa ajili ya huduma. Maana Mungu ana mpango na mtu mmoja, kila mtu. Wewe una sehemu katika huduma, una nafasi katika huduma, lazima uandaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uandaliwe. Kwa hiyo yeye alikuwa anawaandaa kwa ajili ya huduma yake ambayo ataifanya, na aliandika pia kushughulikia matatizo yao waamini wa Kiyunani, wa Kiyahudi na wale wa mataifa, ili wawe kitu kimoja. Aliandika ili kushughulikia matatizo yao kwa sababu walikuwa wakidharauliana na kuonana kwamba huyu mwingine si kitu kwangu. Wayahudi waliona mataifa hawastahili, mataifa hawana kitu, wao ndio walioitwa. Kwa hiyo alishughulikia matatizo yao ili wawe kitu kimoja, ili mwili wa Kristo upate kujengeka. Tunaangalia sura ile ya kwanza mstari wa 21 hadi 23, ukipata unaweza ukasoma. Kwa upande wa mataifa na dhambi yao. Tunaangalia hizi pande mbili, upande wa mataifa na upande wa Wayahudi. Aliandika kuwapatanisha au kushughulikia matatizo yao au kujenga uhusiano wao kwa ajili ya huduma. Wana wote wameitwa na wote wamepewa uwezo ule ule, lakini hao wanafanyaje kazi kwa pamoja? 21 hadi 23.
Soma Warumi 1
21 hadi 23.
na yeye inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinenea kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu
Asiye na uharibifu.
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Amina. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Mstari wa 21. Kwamba wao walimjua Mungu lakini hawakumpa heshima yake Mungu kama Mungu. Nimesema Mungu anataka watu wamwabudu na kumheshimu. Wao walimjua Mungu lakini hawakumtukuza kama Mungu. Wakatengeneza vinyago vyao vyenye mfano wa wanadamu, wakatengeneza sanamu zao zenye mfano wa ndege, mfano wa wanyama na mfano wa vitambaavyo. Walimjua Mungu na walimsikia Mungu, lakini hawakutaka kuishi kama Mungu anavyotaka waishi. Hawakumwabudu.
Wakaabudu vitu vingine. Na sisi tunasema tunamjua Mungu. Je, tunamwabudu Mungu? Tunampa Mungu nafasi? Nafasi yake anayostahili tunampa? Au anapotuangalia anaona tunaabudu vitu vingine? Ni kitu gani unachokiabudu? Kile unachokipa kipaumbele katika maisha yako ni kipi? Walipomjua Mungu hawakumwabudu wala kumtukuza kama Mungu kwao. Walitengeneza visanamu vingine, wakatengeneza miungu mingine na kuanza kuiabudu kama ndio Mungu wao. Lakini Mungu amemuumba mwanadamu, anataka mwanadamu amwabudu na kumpa heshima yake kama Mungu. Tutafanya mambo mengi na tutaishi kwa nyakati tofauti na tutatafuta, tutaenenda katika mazingira yetu, lakini Mungu anataka nafasi yake kama Mungu, aabudiwe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Apewe nafasi yake kama Mungu. Wao walimfananisha Mungu na sanamu zao, wakaubadili utukufu wa Mungu. Vile ambavyo walitakiwa wamrudishie Mungu utukufu, wao wakarudisha utukufu kwa sanamu. Vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Yaani mwanadamu anatengeneza kitu chake alafu anaanza kukiabudu. Anataka aabudu kile anachokiona kwa macho yake. Inawezekana sisi tumejitengenezea vitu vingi huko nyumbani ambavyo ndivyo tunavyoviabudu. Ni kitu gani ambacho wewe umekitengeneza nje ya Mungu? Mungu atusaidie. Inawezekana kuna vitu umevitengeneza. Inawezekana unamwabudu mtu sana zaidi ya Mungu. Kuna mtu ambaye umejua huyu ndiyo msaada wangu, huyu ndiye tumaini langu, lakini hujaweka tumaini 100% kwa Mungu. Unamtaja mtu fulani kuliko kumtaja Mungu. Unapopatwa na shida moja kwa moja unakumbuka kuna fulani, lakini hujakumbuka kuna Mungu. Na Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtegemeaye nani? Mwanadamu. Kuna mtu kinywa chake kimejaa mtu, kimejaa vitu, kimejaa mambo tofauti na Mungu. Anapopatwa na shida anajua kuna kitu fulani kitanisaidia. Anajua pasipo hizi mali siwezi, pasipo huu tajiri siwezi, pasipo ndugu yangu fulani siwezi, pasipo kuhangaika huku na huku na huku na huku na huku nikatafute msaada siwezi, pasipo kutembea bila visaidizi hivi, una chupa, una mafuta, una maji, una nini, siwezi. Lakini Mungu anataka aabudiwe yeye kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walitembea katika maovu yao, wakatembea katika kuabudu vitu visivyofaa, na uovu ukaingia kwao. Wakati wowote unapomwacha Mungu na kutumainia vitu vingine, Mungu naye anakaa pembeni hapo katikati yako hata kuwepo. Wewe utakavyoishi utaishi, lazima utaingia kwenye uovu. Mstari wa 24 unasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa ajili ya hayo ya kuabudu visanamu, Mungu aliwaacha wakatembea katika uovu wao, hata wakavunjiana heshima miili yao. Ukisoma mstari wa 26 na 28 unasema, hivyo Mungu aliwaacha wakafuata tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Si amejieleza, ameeleweka eh? Kwamba baada ya kuingiza mambo yasiyofaa, kuabudu vitu vingine, Mungu akawaacha. Na baada ya kuwaacha yaliingia mambo ya dhambi ya aibu yasiyostahili kusemeka kwa wanaume na kwa wanawake. Mungu anatamani yeye peke yake ndiye awe Mungu. Lakini tunapomwacha maisha yetu hayatakuwa salama. Tunapomwacha wokovu wetu hautaendelea kubakia hivyo. Utaendelea kubakia na jina la kuwa mwamini, la kuwa Mkristo, lakini maisha yako yatakuwa hatarini. Mungu anataka tumpe nafasi. Kwa mambo ambayo yalionekana kwao baada ya kumwacha Mungu, tunaona ndoa ya jinsia moja. Haikuanzia leo, zilianzia kule zamani. Watu walipomwacha Mungu, walipoanza kumwabudu Mungu, tunaona ikaingia mambo hayo mabaya. Lakini upotovu wa ukweli, wakaanza kupotosha kweli kwenye mstari wa 25, hatutasoma. Lakini mitindo ya maisha ichukizayo ikaingia kwao, mstari wa 28 na 32. Ikaingia mitindo ya maisha ambayo ni mibaya. Waliishi vile walivyojisikia wao kuishi, ni kwa sababu walimwacha Mungu wa kweli. Lakini upande wa Wayahudi, Paulo anawaonya kuwa wasifikiri kuwa Mungu atawahurumia kwa sababu wao ndio waliochaguliwa. Wayahudi, Paulo alikuwa anawaonya kwamba wasijidhanie kwamba wao watakuwa salama kwa sababu wana jina la kuchaguliwa, kwa sababu wao ndio walikuwa na nafasi ya pekee ya kupokea wokovu. Wakawa wanaona wengine hawastahili wala hawana thamani. Lakini je, wokovu ambao waliupokea walidumu nao? Mungu anahukumu kwa haki. Kila alichokisema anakifanya. Utasoma mstari wa kwanza hadi wa 16. Wao walizishika sheria, walipewa sheria, walijivunia sheria, wakajivunia kwamba wao ndio waliochaguliwa, wokovu ukashukia kule kwao. Kwa hiyo wakabakia na hali ile ya kujiona kwamba wao wanatosha, wao wanafaa. Walijitofautisha na watu wa mataifa na kujiona bora kuliko wenzao, lakini mtindo wao wa maisha ulikuwa sawasawa na wa mataifa. Walikuwa na jina la kuchaguliwa, walikuwa na sifa ya kuchaguliwa, lakini mtindo wao wa maisha waliishi kama watu wa mataifa. Sisi tumeokoka na tunajitambua tumeokoka, lakini jinsi tunavyoishi, tunaishi tofauti na watu wasiookoka, watu wasiomjua Mungu, wale ambao hawakufikiwa na Injili. Tunaposimama kwao tunajilinganishaje? Au ili wao watuone tuko tofauti, wanatakiwa watuonaje? Tukisimama sisi na wao, kuna mtu atatutofautisha? Utofauti utaonekana? Je, tunaishi kulingana na jina letu? Tunaishi kulingana na sifa za watu waliookoka? Kama wewe uliitwa kwanza ukachaguliwa kwanza, je, maisha yako yakoje? Mwenendo wako ukoje? Unamjua huyu Mungu? Unaishi vile Mungu anavyotaka uishi? Unaweza ukawadharau walioko nje, ukaona si kitu, ukawapisha hapa ukawadharau, kumbe wakikuangalia wewe na wao wanaona ni kitu kimoja. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tu mimi ninaitwa mlokole, kwa sababu mimi ni Asali TAG, ninajiona nina haki zote za kimungu. Lakini haki inapatikana kwa jina la Ukristo? Haki inapatikana kwa kuitwa jina la Kikristo? Haki Ya Mungu inapatikana kwa kuhudhuria ibada? Bwana Yesu atusaidie. Mungu yeye anahukumu kwa haki. Ahukumu kwa sababu mimi ninahudhuria kanisani kila siku. Ahukumu kwa sababu mimi ni Mkristo, nina jina la Kikristo. Wale walioko nje hawana majina ya Kikristo. Ninahudhuria ibada, ninamtumikia Mungu, ninatoa, lakini Mungu anaangalia kile ulichokisema au ulichokipokea ndicho unachokiishi. Rumi 2:1-2. Kwa hiyo wewe mtu wewe yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Kwa maana yeye ahukumuye, wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu yao wafanyayo hayo. Wewe unayemhukumu mwenzio kwamba yule hajaokoka, sehemu yake ni kwenye ziwa la moto. Huyu ni mlevi, huyu ana maisha mabaya, yaani huyu hata kanisa halijui, hata siku moja hajawahi kwenda kanisani. Wewe unayemhukumu yule, je, wewe haufanyi hayo? Wewe hauishi tofauti na ile kweli? Biblia inasema kwamba angalia unavyomhukumu mwingine, maisha yako wewe, je, haujihukumu mwenyewe? Ni kweli tunauishi Ukristo wetu? Ni kweli tunauishi utakatifu wetu? Ni kweli tunauishi wokovu wetu? Au tunaenenda kwa mazoea kwa sababu ninaitwa Mkristo, kwa sababu ninasali kwa Wapentekoste? Mwingine anahudhuria kwa sababu kuna wazazi wake wanahudhuria hapa. Anakuja kanisani, kuna kitu amekipenda, anakifuata kanisani. Anakuja kanisani kwa sababu amekosa kwa kwenda, anaona kwamba niende kanisani. Amesikia kitu fulani kizuri kinapatikana kanisani, kwa hiyo anakuja kanisani. Moyo wako una muunganiko na Mungu. Mungu anataka tuje tumwabudu. Mahali unapokuwepo umwabudu na umpe heshima yake kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anapokea hukumu kulingana na anavyoishi. Tunaweza tukahukumiana sisi wenyewe, kumbe kile unachomhukumu mwingine na wewe unacho. Kama sio kile kile, kuna kingine unacho, na unajiona uko sawa wala haustahili adhabu, lakini Mungu anaona. Anasema yeye ni mhukumu wa haki, wala hana upendeleo. Huwa haangalii jina lako, anaangalia maisha yako jinsi yanavyoishi. Tuangalie Mtume Paulo anakazia mambo muhimu kujua kuhusu Mungu, kuhusu hukumu ya Mungu. Mtume Paulo anakazia mambo muhimu kujua kuhusu hukumu ya Mungu. Tumeangalia Mungu yeye anataka kuabudiwa na anataka kuheshimiwa, lakini nani huyo amwabudu? Tumeangalia maisha ambayo waamini wanaishi, wapo kanisani lakini wanaishi tofauti. Na sisi tupo kanisani, je, tunaishi sawa? Hatuishi tofauti? Katika kuishi tofauti, Mungu ana hukumu zake zisizopendelea. Anahukumu kwa haki yake, kulingana na maisha yangu, kulingana na muonekano wangu, kulingana na mwenendo wangu, ninayo hukumu yangu. Vile nijionavyo na Mungu anavyoniona, iko hukumu yangu inayonihusu. Jambo la kwanza, hukumu ya Mungu haiepukiki. Lazima tutambue tunapoishi katika maisha haya ya wokovu, jua kwamba hukumu ya Mungu haiepukiki. Warumi 2 mstari wa 3. Aliyepata 2:3.
Warumi 2 mstari wa 3 inasema, wewe binadamu wahukumuye
Wewe mwanadamu uhukumuye wengine, uwahukumuye wale wafanyayo hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe. Yaani unawahukumu wengine, lakini na wewe mwenyewe unafanya hayo hayo. Je, unafikiri kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Ili umwabudu Mungu katika utakatifu, umwabudu Mungu na kumheshimu Mungu, jua kwamba hukumu ya Mungu haiepukiki. Kwamba wewe unaweza ukawaelezea wengine tu, ukawashuhudia wengine habari za Yesu, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, alafu wewe mwenyewe haujaokoka. Utaiepuka hiyo hukumu ya Mungu? Unaweza ukadhani kwamba kwa kumshuhudia mwingine, Bwana Yesu anakupenda, Yesu anataka tuishi vizuri, mimi mwenyewe nimeokoka, niko kanisani. Je, kusema tu mimi nimeokoka niko kanisani inatosha kuepuka hukumu ya Mungu? Inatosha kujiona uko salama? Maisha yako yanaendana na kile unachokishuhudia kwa mwingine? Unaweza ukamnyoshea kidole aliyoko nje ambaye hajaamini, hajamjua Mungu, hajaingia kanisani, wala hana mpango wa kuingia kanisani. Lakini wewe unaingia kanisani ila unaishi maisha ya nje. Je, utaiepuka hukumu ya Mungu? Utaiepuka? Kwamba haitoshi tu kusema mimi nimeokoka, ninasali, nipo kanisa fulani. Haitoshi. Kwa sababu na wao wana ibada zao, wana mambo yao wanayoyaamini, lakini maisha yetu yanatakiwa yawe tofauti. Tunapowadhihirishia kwamba Yesu anaweza, Yesu anasamehe dhambi, tuhakikishe na sisi tumesamehewa kweli na tunaishi katika huo msamaha, kwa sababu hukumu ya Mungu haichagui walioko nje. Na sehemu nyingine inasema kwamba itaanza na watakatifu. Kwa nini ianze na watakatifu? Tumeijua kweli. Je, tunatembea katika ile kweli? Kila mmoja atasimama kutoa mambo yake na hesabu zake na jinsi alivyoishi. Sio kwamba sisi hatutahukumiwa kwa sababu tuna jina la kuokoka, tumeokolewa, ni moja kwa moja tutaenda. Tutasimama kwenye kiti cha haki cha hukumu cha Mungu. Kila mmoja, je, ile hukumu itatuepuka sisi? Utajiuliza mwenyewe, je, hivi hukumu ile ikija mimi nitaiepuka? Jinsi ninavyoishi kweli kabisa, Yesu akija leo nitaepuka ile hukumu? Nitaepuka hukumu kwa sababu inakuja kanisani? Mwenendo wako unawafanania wale waendao kanisani? Maisha yako yanaukiri Ukristo na wokovu? Lazima ujiulize. Lakini jambo la pili, jua kwamba hukumu ya Mungu ina uvumilivu. Petro anakazia kwamba hukumu ya Mungu ina uvumilivu. Utaishi tofauti, lakini Mungu anakuvumilia. Utamnyoshea mwingine kidole kwamba huyu bwana, lakini kumbe Mungu anamvumilia. Na wakati mwingine utatamani kwamba Mungu, huyu mtu ni msumbufu, huyu mtu haeleweki, huyu mtu kwa nini hataki hata kuokoka, huyu mtu bwana anitesa, Mungu naomba umuondoe. Lakini Mungu anamwacha kwa sababu gani? Hukumu ya Mungu ina uvumilivu. Kwamba upo wakati unaweza ukaona kwamba kwa nini Mungu anakuacha, mbona unaenda tofauti na Mungu, lakini Mungu anakuangalia tu, Mungu anakuacha tu. Na kwa sababu Mungu anakuacha tu, unaona kwamba mbona hakuna kinachotokea. Unaendelea kuishi katika maisha yako unayojisikia. Mbona hakuna kinachotokea? Mbona tunaishi tu, lakini wanasemaga ukiishi tofauti na unatokea kitu fulani, mbona mimi sikioni? Lakini Mungu anakuvumilia. Pengine iko siku utageuka. Unapoendelea kujifunza, labda kuna siku utamrudia Kristo. Unaposikiliza au unapojichunguza, jua kwamba Mungu anakuvumilia. Siku akiamua kukuacha atakuacha. Siku akiamua kukutupa atakutupa. Siku akiamua kukuadhibu atakuadhibu.
Maana hukumu yake haiepukiki. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo usiridhike ukajipa tano ukasema mbona ninaishi tu kinyume na Mungu lakini sioni kinachotokea. Mungu anakuvumilia. Labda iko siku utageuka. Ili usije ukaangamia kwenye dhambi yako, Mungu anakuvumilia ili ugeuke. Usije ukaangamia kwenye ujinga huo, Mungu anakuvumilia ili ugeuke. Sura ya 2 mstari wa 4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Au unapoona hakuna kinachotokea kwenye maisha yako, unapoabudu vitu vingine kuliko Mungu, unaona hakuna kinachotokea kwenye maisha yako, je, unaudharau wema wa Mungu na ustahimilivu wake kwako? Kwamba huoni sababu ya kujisafisha, huoni sababu ya kumrudia Kristo, huoni sababu ya kumwabudu Mungu wa kweli, uko bize na mambo yako, uko bize na maisha yako, yani huoni sababu ya kumtumikia Kristo kwa sababu unaona wema wa Mungu umekuwa mwingi kwako. Au Mungu hawezi kuchukua hatua yoyote. Wakati kwenye maisha ya kawaida tunavyoishi, kama unakosea, unakosea, huoni mtu anakufanyia chochote. Unatembea katika njia zisizostahili, huoni chochote kinatokea. Yaani utaishi kwa mazoea hivyo, yaani itakuwa ndio staili yako ya nini? Ya maisha. Mbona huyu anaishi hivi? Huyu hana hata mtu wa kumshauri yani. Yaani hana hata mtu wa kumkataza. Kwa hiyo ameona ni staili yake ya maisha, ameona ni kawaida. Ndivyo kwa Mungu, ukiona kwamba mbona mimi ninafanya hivi hata sijaona chochote. Mbona ninaishi ninavyotaka, hao wanajikaza waache mabaya. Mimi mbona ninafanya dhambi lakini sisikii chochote. Mimi mbona simtumikii Mungu, sina hofu yoyote. Mbona akinitokei chochote? Je, una udharau wema wa Mungu na ustahimilivu wake kwako? Ule wema wa Bwana wa kukuacha na kukuangalia, umeona kama Mungu vile hawezi kufanya kitu kwako. Umeona kama vile Mungu hanaga hasira. Kama Mungu vile haoni. Unaweza ukaishi unavyotaka, ukijisikia unamwabudu Mungu siku unayotaka. Ukijisikia unamwacha, ukijisikia unamrudia. Je, ule wema wa Mungu kwako umekuwa hauna faida yoyote? Lakini anasema kwamba ule uvumilivu wake unakuvuta upate kutubu. Haleluya! Hakuachi tu hivi hivi bure, anakuvumilia ili akuvute uweze kutubu. Kwa sababu yeye anataka watu wamwabudu, anataka watu wamheshimu. Ndio maana alikasirika wakina Haruni walivyotengeneza ndama wakaanza kumwabudu. Alichukia, akafungua ardhi, watu wakaingia, ardhi ikawameza. Kila mahali ambapo mtu alijaribu kuchukua utukufu wa Mungu, Mungu alikasirika. Kwa hiyo usidhanie kwamba kubakia katika hali ya kutokumwabudu Mungu wa kweli utabakia salama. Mungu hapendi. Ndio maana anahukumu watu waendao tofauti na ibada zake. Kwa maisha haya yasitufanye kujisahau na kuona kwamba hakuna mwisho wala hakuna kitakachotokea. Wewe usiendelee kuishi jinsi unavyotaka ukajua kwamba hakutakuwa na kitu chochote kitakachotokea. Jambo la tatu, hukumu ya Mungu ina haki. Mstari wa 5 hadi ule wa 11, hukumu ya Mungu ina haki. Sisi tunahukumiwa kulingana na vipimo vyetu tulivyopewa. Hukumu ya Mungu ina haki. Kila mmoja ana kipimo chake. Tumewaangalia wale mataifa Wanahukumiwa kulingana na ufahamu wao. Walipewa ufahamu wa kumfahamu Mungu, walipewa ufahamu wa kumwabudu Mungu, lakini wao wakachagua kufanya vitu vyao, kuabudu miungu yao. Walipomjua Mungu, yani walipewa ufahamu, lakini hawakutumia ule ufahamu wao, wakaenda kuviabudu vitu vingine. Kutokana na ule ufahamu waliopewa, ina maana wao watahukumiwa kutokana na ule ufahamu waliopewa, kwamba walijua, walifahamu kwamba kuna Mungu na walifahamu anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, lakini wao wakaenda tofauti na ule ufahamu waliopewa. Lakini pia Wayahudi wao watahukumiwa kulingana na sheria waliopewa. Kuna sheria walizoandikiwa, wakatakiwa kutembea kwa sheria zao, wakatakiwa kuishi kwa sheria zao, lakini wao wakachagua kuenenda kuto kutii zile sheria, nao watahukumiwa kwa zile sheria zao. Lakini kuna wengine ambao hawajaelewa, hawajasikia habari za wokovu, hawajasikia habari za Yesu anaokoa, hawajasikia habari zozote za neema, lakini nao wanajiona kwamba wapo, wanaona vitu vipo kulingana na ule uumbaji wa kimungu uliopo. Lazima wawe na ufahamu kwamba kuna mtu ambaye amevitoa hivi vitu, kuna mtu aliyeniumba mimi, mimi nilitokea wapi? Hivi nilizukazuka tu? Kuna kitu ambacho kimesababisha mimi niwepo, basi wakiabudu hicho. Kwa hiyo hakuna atakayeepuka hukumu ya Mungu kwamba mimi labda sikuandikiwa sheria, mimi labda sijajua kwamba kuna Mungu, lakini ya ule uumbaji wa kimungu unakudhihirishia kwamba yupo aliyeviumba, yupo ambaye anatakiwa kuabudiwa. Mimi na wewe tumepewa ufahamu, tunafahamu kwamba kuna Mungu wa kweli, tunafahamu kwamba kuna Mungu anatakiwa kuabudiwa. Je, tunamwabudu huyo Mungu? Je, tunaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu? Kwamba mimi siko chini ya sheria, sheria zilikuwa za watu wa Agano la Kale, lakini huko katika neema. Je, umeamini? Umemkubali Kristo? Moyo wako unakubali kile ambacho umekisikia? Unapozisikia habari za Yesu Kristo unazipokeaje? Kwamba ni hadithi tu zinazosemekana kwa nadharia, ni hadithi tu ambazo watu wanazizungumzia tu. Je, ndani ya moyo wako umezipokeaje? Ndani ya moyo wako umezikubalije? Jambo la muhimu kwako Mkristo, lazima uamini kwamba Mungu yupo na anataka kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatumwabudu tu Mungu tukifikwa na mabaya, alafu tukipata mazuri tunamwacha. Hatumwabudu tu Mungu tukiwa vizuri, tukifikwa na mabaya tunamwacha. Hatumwabudu Mungu ili Mungu anijibu maombi yangu. Asipokujibu unamwacha. Hiyo sio ibada mbele za Bwana. Wala haumwabudu Mungu kwa sababu leo ni Jumapili, kwa sababu sina kazi, kwa sababu sina ratiba nyingine ya kwenda, basi ngoja tu niende kanisani nikaabudu. Ibada yako itoke ndani. Uwe unazo uwe huna, uwe ni mtu wa ibada. Uwe tajiri uwe maskini, uwe ni mtu wa ibada. Uwe na njaa uwe umeshiba, uwe mtu wa ibada. Uwe una kazi huna kazi, uwe ni mtu wa ibada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ni mtu wa kuabudu kwa nyakati fulani. Unaonekana wakati fulani, wakati fulani hauonekani. Unaonekana wakati wa kumtafuta Mungu kuomba ili Mungu akujibu, asipokujibu unakata tamaa, unaacha, unamwacha na Mungu, unaenda huko nje. Mungu anataka tuendelee kumwamini kama Mungu. Awe ametutendea sasa, hajatutendea, yeye bado anabakia ni Mungu tu.
Wala hageuzwi na kuto kujibiwa kwetu, kwamba asipotujibu anabadilika na kuwa sio Mungu. Hizo ni shida zetu, lakini Mungu anabakia kuwa Mungu. Wala ukisema mimi simwabudu Mungu, siendi tena kanisani kwa sababu nimemuomba hajanijibu, shida sio ya Mungu, shida ni ya kwako. Mungu atabakia kuwa Mungu. Ukimjua Mungu utajua kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati zote. Ayubu alimwabudu Mungu akiwa na vitu, akamwabudu Mungu asipokuwa na vitu. Mungu anabakia ni Mungu wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Tafakari kwamba Mungu anapaswa kuabudiwa na wewe ndio mwabudu halisi. Je, ni vipi unamwabudu Mungu? Ni vipi unasimama mbele za Mungu? Ni vipi unajihesabia haki mbele za Bwana pamoja na wale wanaokuzunguka? Wanamuona Mungu kwako, wanajifunza kitu kwako, wanapokuangalia wanaona ibada halisi kwako, ili na wao waweze kumwabudu huyu Mungu. Tafakari alafu chukua hatua. Mungu awabariki. Karibu makamu.